Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje? Ndona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwere ata. Mwere ata. Mwere.
Okay, welcome guys, ladies and gentlemen, everyone, so that we can grow together. This is MIKEANN'S REACTION. Let's sit, relax and enjoy my videos. Guys, I want to tell you that William Samoei Ruto pale Busia jana kilimramba kwa sababu watu walianza kuimba one term, wengine wakawa wanaimba we are the team Sifuna, so akawa is hard time kuweza kuaddress people in crowd because people were singing Edwin Sifuna, others were singing one term. So watch the videos in Busia County yesterday, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like and even to comment on my video.
Wale ambao wanashindana na wao kazi yao wanasema sijui Ruto, hawana agenda yoyote. Mimi nawauliza, sio watu mmesikia wanatangatanga ati mpango yao, ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ati Kasongo, ati ndio kazi kubwa wamefanya. Hawa watu ni mafala sana bana. Wale watu hawana agenda, hawajui barabara inajengwa namna gani, hawajui affordable housing, hawajui watoto wetu watasoma namna gani, hawajui stima inaunganisha namna gani, hawajui reli inajengwa namna gani, hawajui universal health coverage inaendeshwa namna gani. Wale watu hawana agenda yoyote bwana. Hawa ni watu ambao watatuletea hasara mingi. Those people are an existential threat to the Republic of Kenya. They will be a major accident in the Republic of Kenya with those characters. Mimi nawauliza ndugu zangu, tujipange. Busia muko tayari? Busia muko tayari? Tutembee pamoja. Si mnajua wale jamaa? Mnawajua? Wale wa Wantam na Kasongo ati na Masgo wako na agenda kuzidi hapo? Wako na agenda kuzidi hapo? Mpango hawana, sera hawana, agenda hawana. Ala, kumbe mnawajua? Mnawajua wale jamaa? Ati mpango, ati agenda, ati sera, ati akili. Hata akili hawana, watu wako chini sana ba. Kuna wengine wanatuambia ati hakuna haja ya kujenga barabara, ati hakuna haja ya kujenga soko, ati hakuna haja ya kufanya affordable housing. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, tumieni akili bwana, tumieni akili. Nchi yetu ya Kenya by 2050, 60% of our population will be living in towns. That is why today, as intelligent people, we are planning the future by making sure that affordable housing gives us decent living conditions in our cities. And that is why we are investing money in affordable housing. Wacheni kutuuliza maswali ya upuzi. Ama namna gani, my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ati kuna mjamaa mwingine anasema watu waendelee kuishi kwa slums. Ati hakuna haja ya kujenga soko. Ati hakuna haja ya kujenga hostels. Huyo jamaa ako na akili kweli? Mtu ambaye anasema watu waishi kwa slums ako na akili? Ati kwa sababu ati haiwezekani kupandisha kuku mpaka 12 floor. Mimi nataka niwaulize, ni heri upandishe kuku iende 12 floor ama ni heri ukae kwa slums? Kwani hii kuku iko kilo ngapi? Si ipelekwe huko 12 floor na wananchi wapate makao mazuri? Wangapi wanasema tuendelee? Nasema tuendelee. Mimi nawauliza ndugu zangu, sawa sawa, hii Kenya tutaibadilisha. Tumebadilisha kilimo, tumebadilisha mambo ya affordable housing, tumebadilisha masomo ya watoto wetu, tumeajiri walimu. Sasa tumesema ya kwamba watoto wetu wote ambao wanaenda university, wanaenda TVET, wanaenda college, tutahakikisha kwamba wako na pesa ya kutosha kuwasomesha. Hakuna mtoto tena wa kutoka nyumba maskini watafukuzwa kutoka university. Sasa funding itakuwa ya kutosha watoto wetu wote bila ya kujali anatoka familia aina gani.
Na jana nilisema kwamba bado tunashangaa Na watu kama akina Sifuna wanasema wao sijui wanalinda wananchi. Jamaa mwenye ako na kichwa kubwa sana. Lakini ile mambo uliongea ndugu yangu Sifuna, I thought you are brilliant kidogo. Lakini wakati jana ulisema kwamba you don't support housing program kwa sababu haiwezi support Waluhya, ukasema eti Waluhya wanapenda penye kuku inaweza ingia ndani ya juu ya Sifuna, kama hiyo ni akili yako yote yenye uko nayo na unasema wewe unataka rais, ukiulizwa anything to do with mambo ya health, all that you can only think ni kusema mambo ya kuku. My friend, you lost it big. How will you compete with President William Ruto with that kind of a mindset, my friend? Mimi nakueleza kwa sababu wewe ni mtu wa rika yangu. William Ruto hawezi akakwambia wewe Sifuna. Wewe Sifuna, akili kidogo kama hiyo, I thought you are better off. Ndugu yangu Sifuna, you better make yourself better with your thinking. Inua mawazo yako kidogo ili at least we can consider you kidogo as one of the presidential candidates.
Rais, watu wangu wa hapa wanataka kukusikia kwa maneno yako. Tumeshukuru kwa hii barabara. Hii barabara imeua watu wengi kupitia accidents kwa kukosa dual carriageway. Kwa hivyo tunashukuru sana. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vitu viwili tu umeshataja kule. Hii barabara kutoka hapa, kutoka Amagoro kwenda Kakapel ni kilomita 7 peke yake. Na kuomba Mheshimiwa Rais, wacha nisikuombe kitu kingine, tuanze na hiyo. Asante sana. Hebu tuone tutamu ya rais wetu. Tutam. Aya, yalama.
Kusema ukweli, mkiangalia hii opposition, unajua opposition ilikuwa Raila Amolo Odinga. Yeye ndio alikuwa opposition. Hii opposition iko confused. Wako confused. Ni kama moto ya newspaper, ya gazeti. Inawaka haraka alafu inazima tena haraka. Sasa itakwisha haraka sana. Kwa hivyo tusimame imara, tuungane na chama ni UDA ambacho ni chama cha Mheshimiwa William Ruto, na tunafanya kazi na broad based kwa sababu kuna wale ambao walikuwa kwa ODM wamekuja, tunafanya nao kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Na mimi nataka niwaeleze, si ndio? Mimi sijaanza campaign. Wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo. Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema. Hawa hawanijui bwana. Sijui kama tunaelewana. Nyinyi watu wa Busia, nyinyi ni watu wa tutam ama nyinyi ni watu wa jamaa? Hebu nione tutam, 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 tutam ya watu wa Busia. Mko chonjo mbaya sana bwana.
Okay, hope you have subscribed, like and even comment on my video. Guys, let us talk fact. William Ruto, that is agree, it has agreed that William Ruto will be the running mate of UDA comes 2027. But do you know that kabla ijafika hiyo 2027, nafikiri ya kwamba William Ruto atakuwa na kibarua kigumu sana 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 kuweza kushawishi watu wa Mlima Kenya wampe kura, kwa sababu tuliona jana pale Busia Amagoro akiwa na wakati mgumu sana, kwa sababu alikuwa anazungumzia halaiki ya watu, lakini ilikuwa ya aibu kwamba watu badala wamsikize walikuwa wanaimba kwamba one term, one term, one term, na wengine wanaimba kwamba sisi ni Sifuna. Kwanza hii slogan ya Edwin Watenya Sifuna ya kusema ya kwamba mimi ndio Sifuna, naweza sema ya kwamba kwa sasa imeingia kwa asilimia kubwa sana ya Wakenya, because each and every time people are singing that mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. So hiyo slogan imeweza kuwaingia watu na imeweza kufanya watu wengi sana waweze kumfata Edwin Watenya Sifuna. So jana pale Busia, William Ruto anaomba hadi Rais mstaafu ambaye alitoka, ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta, aweze kumsaidia ili aweze kupata kura, na anasema ya kwamba yupo tayari kufanyia Wakenya kazi na yupo tayari kusaidiana na Wakenya. But wewe, according to you, because Western Region kwa hakika this time round iko blocked. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza sema ya kwamba ataweza kuunga William Ruto mkono kutoka Western Region. Okay, let us talk fact because nimesikia wengine wakisema ya kwamba Wycliffe Ambetsa Oparanya ndio anaweza kuwa running mate wa William Ruto comes 2027. Okay, tuongee tu fact because hata jana pale Wycliffe pia alikuwa na mkutano wake, lakini mambo yalienda visivyo kwa sababu nguo za ODM zilichomwa, wakawa wanafukuzwa, wakawa na wakati mgumu sana, and yet ni home ground kwao kwenyewe. So wakawa wanasema ya kwamba wao wanasupport William Ruto, na nakumbuka Oparanya alisema ya kwamba kuombea William Ruto kura Western Region ni jambo ambalo ni ngumu sana na linahitaji moyo zaidi, kwa sababu watu wamekataa kumsupport na watu wanakataa kusupport William Samoei Ruto. Na kama watu wanakataa kumsupport William Ruto pale Western, na sasa je, asilimia kubwa ya Mount Kenya pia imeweza kukataa kusupport William Ruto. Je, ni nani hasa ataweza kuokoa William Ruto ama William Ruto atakuwaje re-elected as a presidential comes 2027? And yet na unaona tu kwamba high percentage of people imeweza kukatana naye na high percentage inasema ya kwamba they cannot support William Ruto because ukiangalia that high population of people in Western this time wana come up with new slogan ya kusema kwamba we are Sifuna's team and we will support Edwin Sifuna no matter what happens. So that they can support Edwin Sifuna, they need to have that 2 to 3 billion so that Edwin Sifuna can stand as a presidential candidate. But Edwin Sifuna is ready to serve because nimeona kwamba PK Salasya akiwa na compare nyumba yake na nyumba ya Edwin Sifuna, so akiwa anasema ya kwamba huyu ni president mgani hata hana nyumba nzuri. Watu wakiwa wanamjibu kwamba hiyo inaonyesha umaarufu ama inaonyesha kwamba uaminifu ambao Sifuna yuko naye kwa jamii ya Kenya, kwa watu wa Kenya. Na lingine ni kwamba watu wanasema ya kwamba Sifuna ni mdogo, wengine wanasema ya kwamba hajatosha. So Edwin Sifuna yeye alisema jana ya kwamba yupo tayari na ametosha kusimama. So William Ruto pale Busia kimemramba hivyo. Ilianza kanisani akiwa tu anahutubia, vijana wakaanza kushout kwamba William Ruto, Sifuna, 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 sisi ndio Sifuna, sisi ni Sifuna. So hilo neno "sisi ndio Sifuna", je, we unahisi kwamba William Ruto anajihisi vipi ama akiongoza watu anapitia kwa wakati gani? Kwa sababu wale ambao unaongoza ndio wale ambao wanakuwa against you and you supposed to help them, you supposed to do things towards them. So William Ruto yupo kwa wakati mgumu, na tunaangalia kwamba William Ruto atachagua nani as a running mate between Kindiki, Wanga and Oparanya. Watch the video, then I will come for more reaction.